Kwa takribani mwezi mmoja wananchi walikuwa wanalalamika kuhusiana na kupanda kwa tozo, yani miamala, kutoa na kuweka pesa kwenye simu. Lakini mpaka kufikia siku ya jana tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, serikali kupitia waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba akaweza kutangaza ya kwamba wameamua kupunguza tozo kwa asilimia 30 ili wananchi waweze kwenda sawa na waweze pia kuweka pato kwa serikali. Lakini pia leo nimefika mpaka huku feri kuja kuzungumza na wananchi waweze kutuambia kiupande wao hilo wamelipokeaje, lakini mwanzo pia waliathirika vipi?
Kusema kweli, mwanzo tozo zilivyokuwa zimepanda kwa kweli ilikuwa inaleta changamoto sana. Kwanza kupitia wengine wazazi wetu wapo vijijini, kutuma hela za matumizi vijijini, hela inakuwa inakatwa. Mabebi wakitumia hela, hela inakuwa inakatwa na mbanjo chukue nyumbani nini na nini, si unajua. Kwa hiyo inakuwa inasumbua. Ila kwa sasa hivi ilivyoshuka tunashukuru hata kidogo. Yaani kuna unafuu fulani hivi unaotokea kwamba inakuwa kama mwanzo afadhali kidogo, uafadhali upo. Kwa maana hata kama ukituma hela hata shamba huko jamani, hela ya kula hiyo huwezi kutuma hela mara mbili au huwezi kutuma hela zaidi ya mbadala, au mama hawezi kupata hela nusu kwa sababu hali imerudi kidogo afadhali.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rais wetu aliye madarakani sasa hivi, kama yeye ameshaliona hilo, ni vizuri pia vile ametuonea huruma sisi wananchi wa hali ya chini. Pia tunashukuru pia kwa tozo ambayo imepunguzwa. Kwa hapo mwanzoni inashindwa hata mtu kumtumia mtu hela aliyoko mkoani, kwamba tozo inayotumwa nani inokatwa makato ni makubwa. Lakini pia tunashukuru kama tozo nani iliyopunguzwa nani ni asilimia kadhaa kidogo, hata aliyoko mkoani unaweza kumrushia hata kiasi ambacho unacho kuliko pale mwanzoni ulivyokuwa kufikiria kama ni 20,000 kwa mpaka uwe na 22,000, 23,000. Uone kidogo hapo inakuwa mtu mpaka uanze kujiuliza. Lakini kama tozo imepungua pia tunashukuru tumelipokea hilo.
Ilishawahi kukuathiri kwa kiasi chochote?
Ni kweli, kwa sababu hata hapo katikati nilikuwa na shida kutumia familia yangu nani ambayo iko mkoani. Sasa hela niliyokuwa nayo haikizi kile ambacho kile kinachotakiwa wapi kule sasa kabisa, mpaka dakika nashindwa kutuma. Sasa kwa hilo swala la tozo kupungua ndio kama leo nalisikia. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kama rais ameliona hilo, tunamshukuru pia vile vile.
Kwa mimi binafsi nimeona ni vizuri kupunguza kwa sababu kwanza kazi tutafanya tofauti na mwanzo. Tozo ilivyopanda watu walikuwa hawafanyi miamala, hawatoi pesa wala hawaweki pesa. Umeona? Kwa hiyo kama atakuwa ameamua kulipunguza itakuwa vizuri, tutarudi kwenye hali ya kawaida, tutafanya kazi.
Bora tu hata kama kupunguza hata asilimia hata 80 hivi au hata asilimia 60 kidogo ingekuwa afadhali, lakini kama ni asilimia 30 waliopunguza bado itatumiza bado.
Licha ya kushuka kwa tozo za miamala, lakini tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na madereva wa vyombo vya moto kiupande wao waweze kutuambia wamelipokeaje hii hali au wameathirika vipi na hali ya kupanda kwa bei ya mafuta, ilhali gharama ya usafiri iko pale pale.
Bei ya mafuta mimi imepanda sana kwa safari hii, maana kwa bei ya mwanzo tangu juzi ilikuwa 2290 na leo lazima mafuta yanapanda tena, ndio maana itakuwa 2300 na kwa maana inatuathiri sisi kwa sababu bei ya nauli ni ile ile haijapanda, halafu hesabu za tajiri ni zile zile bado hajashusha, unaona. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatupati pesa zile, tunafaidisha mafuta na tajiri tu, sisi tunakuwa hatupati hela. Kwa hiyo sisi tunatuathiri kwa upande fulani.
Kwa kweli dada, yani nimeathirika sana kwa sababu mafuta yamepanda afu nauli iko pale pale, kiasi kwamba kama kazi niliyokuwa naifanya ya kwanza kama nilivyokuwa nafanya mara ya kwanza ni tofauti. Yaani hapa mimi napata hela ya bosi na ya mafuta na ule nyumbani mikono mitupu, nikifika nyumbani ugomvi mtupu. Umesikia bwana? Kwa kweli yani nimeathirika sana. Mpaka sasa hivi hapa nakwambia mimi nikutafutia ya dereva, nikutafutia ya bosi na ya gari basi.
Changamoto hii ya mafuta inatuathiri kiasi kikubwa sisi madereva wa daladala, kulingana na nauli iko pale pale na mafuta yako juu sana. Kwa hiyo inafikia hatua kwa sasa hivi, yani mafuta yanakuwa ni hela nyingi kuliko hesabu, yani kuliko hesabu ya tajiri. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani, na tajiri vile vile anahitaji hesabu yake iweze kukamilika, kwa sababu uchawi wa bosi ni hesabu. Kwa hiyo usiposhindwa kupeleka hesabu, ina maana wewe kazi huna. Na vile vile kabla ya hesabu inatakiwa ujaze mafuta kwanza. Kwa hiyo unajikuta ukishakuja kujaza mafuta, wewe hela ya hesabu tena huna. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tumepoteza ajira. Ajira zenyewe zimekuwa mtihani, kuzipata kwake ni kazi. Yani ukiacha gari kupata gari inakuwa ni kazi. Kwa hiyo familia zinapata shida.
Kulingana na changamoto ya mafuta. Alafu sisi hapa unakuta mafuta bei mbaya, lakini mafuta yanapita hapa hapa kwenda mbele huko manchi ya wenzetu, na unakuta kule unakokwenda mafuta bei rahisi. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo nini? Umeona? Unakuta changamoto sasa hivi kulingana na mafuta, magari yanatumia mafuta. Kwa hiyo vitu hata matumizi sasa hivi yamekuwa yako juu, ya hali ya juu. Umeona? Kwa hiyo tunaumia, tunateseka. Kama serikali kweli inaangalia swala hili, basi iweze kutupunguzia hii hali ya mafuta au iweze kubalance ya nauli. Lakini kikubwa ni kupunguza mafuta, kwa sababu ukipandisha nauli, sisi wenyewe wa Tanzania ni maskini vile vile. Kwa watu watashindwa hata kusafiri, wataenda kwa miguu. Kwa hiyo mafuta yashuke chini ili baadhi ya mahitaji mengine yaweze kuwa mepesi. Tofauti na hapo, basi tusimamishe usafiri wa daladala, watu waende kwa miguu makazini, kutuone kama wao huko makazini wataweza kufika kwa wakati.
Na bei ya mafuta jinsi ilivyoniathiri, kwa sababu nikitaka kununua lita 2 inanilazimu nitoe 8,000 badala ya elfu ngapi? 4,000. Na katika nauli yetu, nauli yangu ni ile ile. Kwa hiyo utakuta naathirika zaidi, sipati faida yoyote kwa ajili ya kupanda mafuta. Na katika kupanda mafuta yanapanda bila taarifa yoyote. Sasa tunashindwa kuelewa tutamuduje maisha haya. Kama kwa sisi au kwa mimi, tegemeo letu ni bajaji.
Kwa ungepata.
Sina uwezo wa kuweza kukokota mkokoteni wala kukubebea wewe mzigo kwamba ngoja na mimi nikupelekee pale unipe 200. Sina. Kazi yangu ni hii hii tu ninayotegemea. Inafanya kazi kwa kulisha familia na kusomesha pia watoto. Sasa sijui tutakakoelekea sasa hivi.
Haya ndio maoni ya wananchi kutoka hapa stendi ya Kivukoni, kila mmoja akiweza kuzungumzia kwa namna ambavyo ameweza kupokea bei mpya ya mafuta, lakini pia wamechukuliaje hali ya serikali kupunguza tozo za miamala ya simu. Kutoka hapa stendi ya Kivukoni, mimi naitwa Jane Kishai. Asante, naendelea kufuatilia Epic TV kwa kupitia mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina moja tu la Epic TV Tanzania.
Subscribe na tufollow sasa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Epic TV si kikawaida.